Mtazamaji, hebu sasa tuchungulie kule Baku ambapo mambo yanazidi kuchacha. Waziri wa Mazingira Aden Duale amekoroga maji aliposema kuwa familia maskini hazihusiki kwa vyovyote na uchafuzi wa mto Nairobi, kwani wanakula kila kitu. Aidha, Duale amesisitiza kuwa wachafuzi wa mto ni viwanda na watu wa tabaka la katikati na ni lazima wachukuliwe hatua ili mto usafishwe. Tumpate mhariri Zainab Wandati na maelezo zaidi.
Mazungumzo kuhusu hali ya mto Nairobi si mageni na ahadi za kusafisha mto huo tumezisikia. Rais baada ya rais, waziri baada ya waziri, kila mmoja aliapa kusafisha mto Nairobi, lakini hakuna mmoja aliyetimiza ahadi hiyo. Na sasa waziri ni Aden Duale na anapiga kifua akiapa kuwa yeye ndiye atakayegonga ndipo.
And mark my word, Nairobi River, the 47-kilometer Nairobi River will be different in another 18 months. I think in another 2 weeks, the president is going to launch a major, major project that will rehabilitate the whole of Nairobi River.
Waziri amesisitiza kuwa mbali na dhana kuwa walalahoi wanaoishi mitaa ya mabanda ufuoni mwa mto ndio wachafu, utafiti umeonyesha kuwa mambo ni tofauti.
The people who pollute Nairobi River is the middle class. Garbage is found in the middle class. The people in the informal settlements, everything they have, they eat.
Mwezi uliopita waziri alifanya kikao na wadau kwenye sekta ya viwanda kuhusu mchango wao katika uchafuzi wa mto Nairobi na kuwapa notisi kuwa wasipowajibika basi watanyang'anywa leseni za biashara. Yote 9 10 ni Wizara ya Mazingira imekutaka wewe unaishi viungani mwa mto huo pia kuwajibika.
When I go back to Nairobi, I'm going to gazette the color-coded garbage, that even when you walk to a supermarket, there must be a bin for the wet, for the organic. We must shift to the circular economy, where part of the garbage can be recycled.
Sasa swali lililobaki ni je, Duale ndiye atakaipa mto Nairobi sura mpya? Amesema tumpe miezi kadhaa tuone maji yakiwa masafi uyanywe na pia samaki uvue umle. Zainab Wandati, NTV, nikiwa Baku, Azerbaijan.